Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Muislamu, ikitokea kwamba kuna mtu anataka kusilimu, anataka kuwa Muislamu, hakuna sharti ya kwamba wewe lazima umpeleke kwa sheikh, umpeleke kwa imam, umpeleke madrasa, sijui umpeleke wapi ndo akasilimishwe. La, mtu anataka kusilimu, wewe mwenyewe chukua initiative ya kusilimisha huyo mtu. Hilo la kwanza. Kitu cha pili, baada ya kwamba huyu mtu amesilimu, bado tunasisitiza kwamba uchukue jukumu la wewe kumfundisha huyo mtu ambaye kwamba amesilimu, kwa sababu wewe unamjua zaidi, labda unafanya naye kazi pamoja, labda ni jirani yako, labda ni mtu ambaye kwamba mko pamoja katika biashara, labda ni mtu ambaye kwamba mnakutana wakati fulani. Sasa huo ni muda bora kwamba wewe utamfundisha huyu mtu, kwa sababu uko naye, ni mtu ambaye kwamba unamjua. Na kwani wewe hujui kuhusiana na Uislamu? Hivi wewe hujui wudhu? Si unajua wudhu? Vile unavyojua kutawadha, ikawa wewe unatawadha kulingana na sheria ya Uislamu vile inavyotakikana, basi mfundishe yule aliyesilimu. Haina haja kwamba wewe unamchukua unampeleka kwa sheikh au kwa ustadh, unamwambia ustadh, huyu amesilimu, mfundishe. Kwa nini zile thawabu unampelekea huyu sheikh, unampelekea huyu ustadh? Yeye mwenyewe huyo sheikh ama ustadh, alhamdulillah, ako na njia nyingi za kujinyakulia thawabu. Vile vile pia wewe uko na njia nyingi za kupata thawabu. Sasa katika hizo njia za wewe kupata thawabu kwa njia urahisi ni kumfundisha yule ambaye kwamba amesilimu. Mfundishe namna ya kuchukua wudhu, mfundishe namna ya kuswali, na kama unajua kusoma Qur'an, mfundishe namna ya kusoma Qur'an na ibadat nyinginezo. Uwe na huyu mtu, umcoach, uendelee kumfundisha, ujinyakulie thawabu. Lakini hii mambo ya kwamba mtu amesilimu anapelekwa mahali fulani, hatusemi kwamba ni vibaya, la, ni jambo zuri, na pia kutakuwa na nidhamu mzuri zaidi, kwa sababu pale mahali kuna curriculum, kuna vitabu inafundishwa, kuna nidhamu ambayo kwamba ni mzuri zaidi. Ni vizuri kumpeleka mahali mahsus kwa sababu pia atapata muda mzuri. Lakini wakati mwingine hawa watu wa kusilimu wanapokuwa wanapelekwa mahali fulani au mahali ya wao kufundishwa kusilimu, anachukua siku mbili, huyo ametoroka. Wengine hawamalizi hata mwezi, wengine hawamalizi hata wiki, wengine hata siku tatu. Amekuja leo na siku ya pili ndo huyo ameenda zake. Lakini kama ni mtu ambaye kwamba unamjua ni jirani yako, ukimuona leo ametoroka, unamshika, unamwambia wewe jana haukuja, nilikuwa pale msikitini nakusubiria, haukuja, ulikuwa umeenda wapi? Itakuwa ni rahisi kumfuatilia. Lakini mara ngapi sisi tumepata cases? Alhamdulillah, kuna institutions nyingi ambazo kwamba watu wanafundishwa wale ambao kwamba wamesilimu. Ukiona labda ni uzito kwako, labda wewe ni mtu busy sana kiasi cha kuwa huna hiyo time, mpeleke pale mahali, na ukimpeleka uwe ni mwenye kumfuatilia. Lakini si ati kwamba mtu amesilimu unampeleka alafu mfuatilie tena. Mfuatilie yule mtu na wewe utapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wito huu jamani, tuwashikilie watu waliosilimu, sisi wenyewe tujitolee kuwafundisha. Lakini kama kuna dharura, labda ilmu yako ni ndogo kabisa, unajiona kwamba wewe mwenyewe hata kuswali hujui vizuri, basi mpeleke, na pia wewe ujipeleke ukafundishwa. Maana pia ni aibu wewe Muislamu umekaa miaka 20 hujui namna ya kuswali, hujui wudhu, umekaa katika Uislamu miaka 30 hujui kusoma Qur'an. Subhanallah, hiyo ni aibu kubwa. Kwa hivyo ikitokea kwamba wewe hujui, basi muende pamoja, yeye akafundishwe na pia wewe fanya nini? Pia wewe ufundishwe. Wala hakuna aibu, hakuna aibu katika mtu kutafuta ilmu, wala hakuna umri mahsus. Aibu ni pale ambapo kwamba wewe hujui na hauko tayari wewe kujua na kusoma, hauko tayari, hapo ndo inakuwa ni aibu. Lakini elimu haina mipaka, elimu haina umri, elimu haina mwisho. Soma, ijue dini yako, fundisha wengine, uwe ni mwenye kupata thawabu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubariki katika maisha yako. Kwa hivyo wito jamani Waislamu, ikitokea kwamba mtu amesilimu, tujaribu kung'ang'ana kuangalia vile tutamsaidia kwa hali na mali na time yetu na kila kitu chetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.